Magharibi wako nyuma yako 100% na wanatembea na wewe, wanangoja tu useme tusonge mbele na tutasonga mbele. Kwa hivyo na sisi kama chama sasa tumeanza mikakati ya kutembea kwa counties zote. Leo tumeanza Kakamega, tutatembea kwa kaunti zote 47 tukiongea na wanachama wetu wa chama cha ODM. Tusikie maoni yao, vile nimesikia maoni hapa kalikali, si ndio? Jambo la pili, mimi nataka kuaddress jamii yetu ya Waluhya kwa sababu ninaona kwamba ile tabia mbaya ambayo huwa viongozi wetu wanafanya kabla ya uchaguzi imeanza tena, mambo ya vyama. Ati sasa mimi nataka kutengeneza chama, huyu anasema nataka kutengeneza chama, huyu anasema nataka kutengeneza chama. Chama ambacho tutakaa ndani ni chama cha ODM. Tutakaa ndani nyuma ya baba yetu, hata kama ni kupigana, wacha tupiganie hapo ndani, si ndio? Alafu baba tutulize na tusonge mbele. Mambo ya kusema ati ingia chama hii, mara ingine sijui imekuja hapa na Malala, ingine nasikia imekuja na Khalwale, ingine sijui natembea, sijui nini. Chama ambayo tutafaulu kama Waluhya na ambayo itawatolea viongozi wa kesho ni chama cha ODM. Ya mwisho, kwa sababu najua mnangoja msikie Osotsi anataka kusema nini kwa mambo ya Sifuna. Niseme nisiseme? Nifungue roho. Unajua Mheshimiwa Sifuna hii maneno ameongea kwa TV juzi. Sisi kwa chama tuna consult. Kule kwa bunge, kwa Senate, aliniita kando, tukaenda kwa ofisi, akaniambia anaenda kwa TV na anaenda kuongea mambo haya haya haya. Nikamsikiza kwa makini, lakini nilimuuliza tu swali moja kwamba hii maneno umeongea ni ya ukweli Mheshimiwa Sifuna, hakuna uongo hata kidogo, lakini umeongea na baba? Akaniambia usijali. Lakini mimi nikamwambia, mimi nimekupatia go ahead kama deputy party leader, enda uambie Wakenya maneno. Kwa hivyo wale ambao wanasema wanalaumu Sifuna, hata mlaumu Osotsi. Ama namna gani? Na mkisema aende, hata mimi nitaenda, kwa sababu mimi naamini yale mambo ambayo alisema. Na baba alisema yeye ndio msemaji wetu wa chama. Kwa hivyo wacha hiyo maneno, tufate mwelekeo wa baba. Sisi tunataka tujenge chama chetu cha ODM na pia wanachama wetu wa ODM. Baba, saa hizi tuko hapa tunaimba wimbo wako, lakini tukitoka hapa utapata wengine wameenda kwa mkutano ya UDA ama mkutano ya DAP, wanaanza kusema mambo mengine tofauti. Sisi kama chama hakuna siku tumekaa na tukasema ati mtu mwingine 10 bila break. We have never sat and endorsed any leader for presidency. Baba atatupatia mwelekeo. Kwa hivyo those politicians and leaders ambao wanatembea wakisema 10 bila break kwa pale juu, tunawaambia hiyo ni yenu, hiyo sio msimamo wa chama cha ODM. Ama namna gani? Si ndivyo? Mimi nataka tutembee pamoja hapa Magharibi, tunashirikiana na magavanas wote na viongozi wote wa ODM, tujenge chama cha ODM kikuwe na nguvu zaidi, tupate viti yote wakati wa uchaguzi wa 2027. Na baba, mimi najua tumeanza hii safari, umesema tutakuwa na mkutano wa wajumbe pale Nairobi. Sisi baba, tunangojea mwelekeo wako, kwa sababu wewe umetuambia kwamba ODM is a distinct political party na ODM 2027 tutaweka viongozi kwa viti yote, kuanzia kwa MCA Mpaka kwa president. Na baba ndiye atatupa hiyo mwelekeo ama namna gani? Kwa hivyo nimemaliza.
Just mention the two members who have come late.
Nimemaliza, lakini wabunge wawili wamechelewa. Hao hamtaongea kwa sababu saa imeenda. Mheshimiwa Catherine Omanyo, weka tu mkono juu, mama wa Busia. Mheshimiwa Senator Catherine Mumma, nominated senator. Mumechelewa, siku ingine mtaongea. Kwa hivyo hii nafasi nataka tujitayarishe, msimame. DJ, nimkaribishe Baba Raila Amolo Odinga.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba. Baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, sini wa baba.
Baba, jeshi linalopita ni jeshi ya Baba Youth League ya ODM wanaojiita Gen Z. DJ.